Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa, leo ndo siku yenyewe bwana. Unamuona Bibi Aziza anazidi kujinadi kwa bebi wake mwenyewe, anapenda kumuita baby, lakini ukweli ni kwamba leo ndo siku ya age is just a number. Kitu chenyewe kinafanyika bwana Zanzibar, ukumbi ndani ya arena. Mambo Aziza, mmependeza.
Poa. Asante.
Mambo, mmependeza.
Poa. Asante.
Vipi Aziza, mnajisikiaje leo? Nafikiri leo ndo siku yenu mliokuwa mnaisubiri. Naona hivi vitu mnavifanya kwenye mikoa tofauti tofauti, lakini naona leo ni Zanzibar. Naomba mzungumze chochote kuhusiana na kitu chenu hicho ambacho mmekiandaa.
Yeah, okay. Tuko hapa 5K Arena ambayo iko maeneo ya Mbweni Matrekta. Tuko hapa kwa ajili ya event yetu ya Age is Just a Number. Yeah, kwa hiyo hapa tunategemea kufanya mambo mengi huko ndani, ikiwemo kuongea changamoto, ikiwemo kuinfluence watu waweze kuwa na mahusiano na watu waliowapita umri. Yeah, yani tunategemea kufurahi na kuburudika na mashabiki zetu ambao wapo hapa Zanzibar. Yeah, tumekuwa tukifanya Dar es Salaam, tulishaanza mikoani, tulienda Arusha, then tukarudi Dar es Salaam, sasa Zanzibar, then tunaenda mikoa mingine.
Aziza, hii kitu ya age is just a number ni yani kwa kimetoa mwamko gani toka ulivyoanza kukianzisha na mpaka sasa hivi, kwa sababu ushafanya Arusha, ushafanya Dar es Salaam na sasa hivi umeamua kuhamia visiwani. Kuna mwamko gani toka uanze kuianzisha hiki kitu?
Okay, mwamko nimeona kwamba watu wanaitikia. Unajua watu wengi wapo kwenye mahusiano kama ambavyo sisi tupo ya age is just a number, wako kwenye mahusiano ya age, you know? Lakini walikuwa hawaji expose, yani walikuwa wanaona aibu, wanajificha, lakini tangu mimi nimeanzisha hichi kitu nimeona mwitikio ni mkubwa sana. Watu ambao wapo kwenye mahusiano na watu waliowapita umri sana ni wengi, wanajitokeza. Kwa hiyo mimi ninafurahi, naona kwamba nimewatoa watu katika shimo fulani walilokuwa, mimi nimewapa mwanga. Yes, kwa hiyo najivunia kwamba nimeweza kufanikisha kitu fulani ambacho jamii ilikuwa haikikubali, na kumbe hicho kitu kipo, yani kipo kinaishi. Sema watu ndio ile unakuta mtu atoki na bebi wake, anabaki tu ndani anajificha nini, lakini tangu ameanza kuniona mimi niko huru, yani sijifichi, ndio nishachagua, nishapenda, basi watu wameanza kutokea, asante sana. Wengine wananitumia message, asante sana umetuokoa, tulikuwa tunaona aibu, tulikuwa tunajiuliza tunaanza vipi kujitokeza na nini, lakini sasa tangu mimi nilivyoanzisha hichi kitu cha Age is Just a Number, namshukuru Mungu watu wameitikia vizuri sana.
Wolfgang, today is today. How you feel?
Very well, very fine, thank you.
You have something to tell Aziza? No, Aziza?
Aziza always, because I love her.
Okay. Aha, Aziza, nafikiri kuna vitu vingi vimeandaliwa na sijajua ni kuna nini ndani. Unajua kuna mtu anaona tu it's just a number, lakini hajui ndani ya hiyo kitu ambayo umeiandaa kuna kuwaga na vitu gani. Mtu anakuwa haelewi.
Okay, kwanza kutakuwa na utambulisho wa wageni, then yani watu wataingia ndani, tutawakaribisha, then tutatoa speech kidogo. Baada ya kutoa speech ya kwetu, tutakuwa na performance, alafu kuna surprise leo, surprise performance ya mwanamuziki fulani hivi wa kitambo sana, leo ana perform hapa, tumetaka iwe surprise, kwa hiyo watamuona hapo hapo baadaye. Na mimi mwenyewe pia kama unavyojua pia ni msanii, kwa hiyo na mimi pia nitaperform kidogo hapo ya, alafu kutakuwa na game, kutakuwa na game ambao washindi watashindanisha zawadi mbalimbali. Kwa mfano, last event tulifanya mashindano ambapo mshindi alipatikana akapata full package ya kuja Zanzibar. Amekuja bure kuanzia transport, accommodation, chakula na kila kitu, yani ni bure. Tulifanya hiyo kitu. Sasa tuwezi kujua surprise ya mshindi wa safari hii atapata nini, you never know. Kwa hiyo tunawaambia tu watu waje washuhudie wenyewe, you never know, labda anaweza akaibuka mshindi wa zawadi yoyote ambayo itafuata ambayo hatuwezi kuitaja hapa.
Wolfgang, you believe age is just a number?
Yes, of course I believe in it, because I'm more than the number.
Jamani, mnamsikia Wolfgang, yani yeye hilo kitu anakiamini kwamba umri wewe kwake sio kitu, yani ni namba tu kama namba 1, namba 2, lakini wao wanajua kwenye nyumba yao wana mapenzi, wanaishije, wanafurahije. Okay, Aziza, kwa sasa tu, kama kuna Zanzibar, mmeshaanza Arusha, watu maana unajua kuna watu ambao wanawatamani sana kuwaona. Ni mkoa gani ukae mkao wa kula?
Mkoa ambao ukae mkao wa kula siwezi kusema exactly kwa sababu mimi nakwenda sehemu kutokana na jinsi nilivyo na mashabiki huko. Kwa hiyo the more mafans wangu wa Instagram wanavyoniita ndio mimi naenda huko. Kuna mikoa kama Mwanza, Dodoma, Mbeya, ya Moshi pia wametuita, japo tulikuwa tumeenda Arusha, lakini sasa Moshi kama Moshi wanataka na wenyewe twende. Kwa hiyo you never know wapi tutapata kuwa next katika hiyo mikoa niliyoitaja.
Kwanza unaonekana uko na raha kwenye uhusiano wako.
Sana tu dada. Sana.
Instagram ndo waambieni, wanashangaa mahusiano yenu hawayaelewi. Unawaambiaje?
Wati on Instagram, Simawaji, Aziza, no.
Haya mpenzi mtazamaji, nafikiri hii ndio mambo ya Aziza pamoja na Meo Wolfgang. Wameanzisha kitu fulani kidogo kizuri, lakini kinawahamasisha watu wasiangalie sana umri, waangalie ni wapi kwenye mapenzi ya kweli. Na ndio maana leo wameweka hichi kitu kinaitwa age is just a number. Wewe usifate umri, wewe angalia unapendwaje, unapenda nini, anakupendaje, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Mimi ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera ulikuwa na Kelvin. Bado kuna vitu vinaendelea ndani ya hii event, itakuwa na vitu vingi vizuri. Mimi kwa kweli na enjoy, na kila wakati nikutana na hii couple inanifundisha vitu vingi sana. Asante.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 90.